Wapenzi watazamaji wa chaneli yangu ya Yummi Lifestyle, karibuni tena kwenye chaneli yetu, na leo tutakuwa tunaongelea madhara ya kutumia sigara na vilevi au energy drink pia kipindi cha ujauzito. Karibuni sana, na kwa wale wageni ambao ndo mara ya kwanza wanakutana na chaneli hii, tafadhali naomba usubscribe. Hapo kuna sehemu imeandikwa subscribe. Ukisha subscribe, ulike video hii na unaweza ukaacha komenti yako kuhusu video hii umeionaje. Sasa nitaenda moja kwa moja kama nilivyowaambia, tutaongelea madhara ya kutumia sigara na vilevi au vinywaji vyenye caffeine ukiwa mjamzito. Mara nyingi kipindi cha ujauzito, mama unakuwa unashauriwa usitumie pombe wala usitumie sigara. Hii ni kwa sababu inaweza ikaleta madhara kwako na kwa mtoto ambaye yuko tumboni. Sasa leo tutakwenda kuangalia madhara matatu manne ambayo wewe mama mjamzito unayokuwa unamsababishia mtoto wako kipindi unavyotumia sigara na pombe kali kwa muda mrefu, na muda huo huo wewe ni mjamzito. Madhara hayo yanatofautiana, yanaweza akampata mtoto wa mama huyu, yanaweza asimpate mtoto wa mama huyu, anaweza akapata madhara yote hayo nitakayoyataja au baadhi kati ya haya. Namba moja kabisa, mtoto mama unaweza ukapata tatizo au shida ya kujifungua kabla ya muda ambayo inaitwa preterm birth. Unaweza ukajifungua kabla ya muda. Hii yote ni kwa sababu ya kutumia sigara na pombe kipindi cha ujauzito, kwa sababu vitu hivyo huwa vina tabia ya kushusha kiwango cha estrogen mwilini. Hiyo homoni nayo inasaidia katika makuzi na utunzaji wa mimba. Lakini pia unaweza ukajifungua mtoto ambaye ana uzito mdogo sana, watoto wale wadogo kabisa, ambaye anakuwa hajafikisha ule uzito ambao anatakiwa mtoto azaliwe nao. Kwa wewe mama, kwa kutumia pombe au kutumia sigara unaweza kusababisha mtoto wako kuzaliwa na uzito mdogo sana. Lakini kitu kingine, unaweza kumsababishia mtoto wako kuzaliwa na matatizo ya afya ya akili na mwili, ambayo anaweza akapata physical ambayo ni ya mwili, anaweza akapata shida yoyote au akazaliwa na matatizo ya afya ya akili, kwa sababu vitu hivyo sio vizuri kwa mtoto anapokuwa yuko tumboni, kwa hivyo vinaweza vikamletea shida hiyo. Lakini kitu kingine, mtoto anaweza kazaliwa na fetal alcohol syndrome. Hii ni shida ambayo mtoto anazaliwa nayo kwa sababu ya mama kutumia sigara na vilevi kwa muda mrefu. Lakini shida nyingine, mama anaweza akamsababishia mtoto kuzaliwa na mdomo sungura, mdomo ambao umefunguka kwa juu. Hii nayo pia ni inaweza ikasababishwa kwa sababu mama alikuwa anatumia vitu hivyo kipindi cha ujauzito, japokuwa kuna watu wengine hawatumii vitu hivyo na wanapata mtoto mwenye shida hiyo, lakini utumiaji wa pombe na sigara navyo vinachangia kwa asilimia kubwa. Lakini shida nyingine mama anaweza akapata ni bebeo la mtoto au placenta linakuwa linapata shida, yani kujiattach au kujishikiza sehemu ambayo sio sahihi. Inaweza ikajishikiza kwa pembeni au kwa chini sana, sehemu ambayo haikutakiwa kujiattach mahali hapo. Kwa hiyo nayo ni shida nyingine ambayo mama anaweza akajisababishia yeye mwenyewe kwa sababu ya utumiaji wa pombe na sigara kipindi cha ujauzito. Ndio maana mara nyingi mama anakuwa anashauriwa sana asitumie vitu hivyo, kwa sababu vinaweza vikaleta madhara mengi kwa upande wake na kwa upande wa mtoto. Lakini pia kuna kitu kinaitwa sudden infant death syndrome. Hii ni ile hali ambayo mama anaweza kulala na mtoto akiwa mzima, lakini asubuhi akaamka kichanga chake kimepoteza maisha. Anakuwa anajiuliza, mbona nimelala vizuri, sijamlalia mtoto, sikumfunika, lakini ameamka mtoto amepoteza uhai. Hii ni kwa sababu pia mama kipindi cha ujauzito alikuwa mtumiaji mzuri wa sigara na pombe. Kwa asilimia kubwa ya watumiaji wa pombe na sigara kwa wingi kipindi cha ujauzito, huwa hii shida ya sudden infant death syndrome inatokea kwa watoto wao, ambao ni ile hali ya mama kulala anakuta mtoto amefariki asubuhi, hakuwa na ugonjwa wowote mama ambao ameobserve au aliugundua, lakini anakuta mtoto kapata shida hiyo.
Lakini shida nyingine pia, mtoto anaweza kazaliwa na matatizo ya upumuaji. Mtoto anaweza kazaliwa na asthma au akazaliwa na shida zinazoendana na mambo ya upumuaji. Hii yote ni kwa sababu mama alikuwa mtumiaji mzuri au mtumiaji hodari wa vilevi na sigara kipindi cha ujauzito. Naamini sisi wote tumejifunza, na naamini kila mama ambaye atagundua kuwa ni mjamzito ataacha au atastop kutumia sigara, atastop kutumia vilevi vikali kwa muda ili kulinda usalama wake na wa mtoto katika kipindi chote cha ujauzito. Hii ni kwa ajili ya afya yako mama uliye mjamzito. Jipende wewe, ujijali, lakini pia mjali mtoto wako aliyeko tumboni ili aweze kuzaliwa akiwa salama, akiwa mwenye afya njema ya mwili na akili. Asante sana, nawapenda. Tafadhali kama hujasubscribe, naomba basi usubscribe, please, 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 please subscribe, na unaweza ukawatumia marafiki zako video hii ili nao waangalie na waweze kujifunza. Asanteni na bye.